Athani, hadithi ya pili, Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab, hadithi ya Umar ibn al-Khattab. Rawahu anhu Anas aidan binahwihi, ameipokea kutoka kwake pia Anas kwa mfano wake. Wa fihi ziyadatu thaniya akhrajahu Muslim wa An-Nasa'i wa Ahmad. Athalith hadith Abdullah bin Umar وله الرواية الثانية وفيه الزيادة التاسعة أخرجه البخاري. وفي رواية له فذكر ذلك لعائشة، likatajwa hilo lizi kwa mama Aisha la wale makafir sanadidi Quraish. Faqalat wahala, akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wahala ay wahima wanasiya, amesahau. Hivyo alivyosimulia Ibn Umar, amesahau. Inma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahum al'an la yasma'un. Wa isnaduha hasan, na sanadi yake ni hasan. Wa fiha ziyadatu thaniya aidan kama taqaddam. Wa'lam anna al-ulama sawwabu riwayata Ibn Umar radiyallahu anhu, elewa kwamba wanawazuoni sawabu, wameiona ni sawa riwaya ya Abdullah ibn Umar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema innahum al'ana la yasma'un. Hii ni Abdullah ibn Umar, innahum al'an la yasma'un. Na ile ya kwanza ya Aisha itakuwa ni ipi hapa? Innahum al'an, isnadu hasan, innahum al'an la yasma'un. Tutaangalia katika maelezo ya Sheikh. Waraddu qawlaha fihi wahala, na wakairadi kauli ya Aisha katika hadithi hii kwamba eti Ibn Umar wahala, yani wahima wa nasiya, li'annahu muthbit, kwa sababu Ibn Umar ni muthbit, wa hiya nafiya, na yeye anakanusha, na anayekanusha na anayethibitisha. Almuthbit muqaddamun ala nafi, anayethibitisha anatangulizwa juu ya anayekanusha, kwa sababu anayethibitisha ana ziada ya ilmu. Waman indahu mazidu ilm muqaddamun ala man la ilma indahu, na mwenye ziada ya ilmu anatangulizwa kuliko asiyekuwa na ilmu ya jambo hilo. Na hii ni kanuni. Waliannahu lam yatafarrad bidhalik, na kwa sababu hakupwekeka Ibn Umar na hilo, bal tabaahu abuhu Umar, bali kadhalika amemfanyia mutabaa baba yake Umar, kapokea mfano wa mtoto wake, wa Abu Talha kama taqaddam, pia Abu Talha al-Ansari kama ilivyotangulia, wa ghairuhuma, na wasiokuwa wawili hao, kama fi al-Fath, kama ilivyokuja kwenye Fathi. Faraji'hu in shi'ta at-tafsil, rejea Fath al-Bari in shi'ta at-tafsil, kama ukitaka upambanuzi. Walhaqu anna ma rawahu al-jama'atu sawab, na haki kwamba yale yaliyopokelewa na jamaa ndiyo sawa, jamaa ya wale tuliowataja. Wama rawathu Aisha kadhalik, na pia aliyopokea Aisha ni sahihi. Wa kullun thiqa, na wote wawili hao ni thiqa. Kwa hiyo habari zao zote zipokelewe. Wala tanaquba baina riwayatain, na wala hakuna mgongano baina ya riwaya mbili. Fatudammu ihdahuma ila al-ukhra, hivyo itaoanishwa moja yake katika nyingine, sababu hii ni kanuni wanasema ulama. Asli katika hadithi mbili zenye kupishana zote ni sahihi, basi zote zifanyiwe kazi. Kwa hiyo hukusanywa alafu litoke jawabu, kama fa'alna fi siyaqi alhadith, kama tulivyofanya katika siyaqi ya hadithi. Naam, katika siyaqi ya hadithi ameziweka na zimepatana. Wa hal yasma'un, yaqulu Allah azza wa jalla innaka la tusmi'u al-mauta, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده ما أنتم بأسمع لما أقول منهم والله إنهم الآن لا يعلمون أن الذي كنت أقول لهم هو الحق. Hii ndio riwaya ile tulikuwa tukitafuta. إنهم الآن لا يعلمون. Kwa ya Aisha إنهم الآن لا يسمعون, tofauti العلم والسمع. ثم أخرجه أحمد وابن هشام في السيرة بسند حسن وفيه زيادة الثالثة. الثاني حديث ya pili inayothibitisha kwamba ni wajib kumzika mayit hata kama ni kafir. An Ali radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ali Allah amridhie amesema, lamma tuwfiya Abu Talib, pale alipofishwa Abu Talib baba yake, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqult, nikasema kumwambia, inna ammaka shaykha dhal, hakika yule ami yako mzee mpotevu ambaye ni baba yake, qad mata, lakini hana hurma kafir, qad mata, ameshafariki, faman yuwarihi, nani atakayemfukia? Qal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Ali radhiyallahu anhu aliyefiwa na baba yake, idhhab fawarih, nenda ukamfukie. Thumma la tuhdith shay'an hatta ta'tiyani, kisha usifanye lolote mpaka unijie. Kamzike au kamfukie kisha unijie, usifanye chochote mbali na hilo. Faqala, akasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, innahu mata mushrika, amekufa mshirikina, baba yake aliyemzaa. Lakini hakuna muhabaa katika dini, laisa fi dini muhabaa. Anasemaje chini huku? Anasema hadha sarih, haya maneno ya Ali yako wazi, fi anna Aba Talib mata kafiran mushrika, kwamba Abu Talib amekufa kafiri mshirikina, yako wazi kabisa. Na anayesema haya mtoto wake mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fil babi ahadithu kathira, na katika masala haya zimekuja hadithi nyingi. Minha hadithu Sa'id ibn Hazm almutaqaddim, miongoni mwazo ni hadithi ya Sa'id ibn Hazm iliyotangulia katika masala ya 60. Waqad qala al-Hafidh fi sharhihi lahu, na amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani akisherehesha hiyo hadith, wa waqaftu ala juz'in jama'ahu ba'd ahli ar-rafd, nimesimamia kijijuzuu kimekusanywa kijuzuu hicho kijirisala, baadhi ahli rafdhi, na mmoja katika mashia, akthara fihi min alahadithi alwahiya, amekithirisha kuziweka hadithi mbovu, adallati, eti zenye kujulisha ala islami Abi Talib, kwamba eti Abu Talib ameslimu. Wala yathbut min dhalika shay, lakin katika hizo hakuna yoyote iliyothibiti. Wabillahi tawfiq, na tawfiqi huombwa kwa Allah. Waqad lakhastu dhalik, na nimelitaja hilo kwa ufupi, fi tarjamati Abi Talib, katika tarjama ya Abu Talib, min kitabi al-Isaba, katika kitabu al-Isaba fi tamyiz as-sahaba. Waweza kujiuliza kitabu hiki al-Isaba kinataja masahaba, kwa nini kamweka Abu Talib? Kamweka Abu Talib alipokuwa akimzungumzia Ali bin Abi Talib. Kwa alipomzungumza Ali akaona kwamba amgusie pia kidogo mzee Abu Talib, kwa kuwa wako wanaosema kwamba Abu Talib naye alikuwa ni Muislamu. Kwa akataja kwamba hakuwa na Uislamu wowote Abu Talib. Tumeelewana vizuri eh? Sahihi. Kwa hiyo Mashia wanaitakidi kwamba Abu Talib ni Muislamu, bali ni jabali la imani, sio kijijiwe kichangarawe. Abu Talib jabalul iman, jabali la imani. Shia hiyo. Na tofauti zao hazizingatiwi, yani Ahlus Sunna hawazingatii tofauti zao kwamba watu wamesema hivi isipokuwa Shia. Shia hawazingatii uwepo wao sawa sawa na kutokuwepo kwao, sababu sio Waislamu. Kwa hiyo hatuna habari ya kupata nao tabu. Sawa sawa labda Mnasara azungumzie jambo katika Uislamu, Huyu si Nasara, wapata na tabu gani? Hadha Nasrani. Kwa hiyo usipate tabu na Shia. Shia akasema hivi kaja riwaya zake, hadha Shii la ta'ba'u bih, usimjali wala usimzingatie. Innahu mata mushrika. Na wana kitabu mpaka cha Kiswahili, Mashia wa hapa Dar es Salaam wana kitabu cha Kiswahili kwamba Abu Talib Muislamu. Hicho cha Kiarabu kimefasiriwa kwa Kiswahili. Kuna watu kazi yao kufanya tarjama kwa Mashia na wanapata madonge manono. Kuna mmoja nilionyeshwa kule Singida. Umeona yule alipita pale ana jigari kubwa. Yule alikuwa katika wanafunzi wa mzee Sima Salim Kibakora. Lakini sasa hivi amekuwa ni jishia kubwa la fanya translation ya vitabu Nkusui. Na kuna mmoja kwa Shema Himbo, ndio watu wao wakubwa sana. Ukisoma vitabu vyao vya Kiswahili utakuta kwa Shema Himbo, Nkusui, si Shema Himbo. Si msambao wako wapi huko milimani. Sio milimani, sio dharau jamani, eh. Mtu asijakatia akafika mtu madharau. Kuja milimani, si kuna milima. Ingekuwa kwenye tambarare sema tambarareni, kwa kwenye tambarare huko. Lakini milimani, yani Lushoto huko. Kuna hewa nzuri walillahi alhamd. Innahu mata mushrika, amekufa mshirikina, anasema Ali. Faqala dhhab fawarih, Mtume akasema nenda akamfukie. Chini huko anasema wa min almulahadh fi hadha alhadith, na katika mulahadha unaopatikana katika hadithi, kinachoonwa min almulahadh, kinachoonekana fi hadha alhadith, katika hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yu'azzi Ali, kumpa pole Ali, hakumpa pole Ali kwamba Ali pole ndugu yangu, kazi ya Allah hiyo haina makosa, mbele yake nyuma yetu, kuwa na subra, albaqa'u lillah. Hakusema maneno ya ta'zia kwa Ali. Biwafati abihi almushriki, kwa kifo cha baba yake aliyekufa mshirikina. Fala'allahu, huenda yasluh dalilan, hili likawa lafaa kujengwa dalili liadami shar'iyyati ta'ziyati almuslim biwafati qaribihi alkafir, kutokufaa kisharia, kutokufaa muislamu ndugu yake mtume, ndugu yake Ali alayhi salatu wassalam wa radhiyallahu anhu, kumpa ta'zia muislamu ndugu yake kwa kufiwa na kafiri. Wewe muislamu una mtoto wa mjomba wako, ni ndugu yako, ni karibu, karibu wako, karibu, lakini mjomba wako huyo ana baba yake ambaye ni kafiri. Huyo mjomba wako wewe ni kafiri, huyo ni mtoto wa mjomba wako, kafa yule mzee kafiri mjomba wako, mtoto wake muislamu. Sheikh anasema na huenda ikafaa hii kuwa ni dalili kuto kufaa muislamu kumpa ta'zia na salamu za pole za rambirambi muislamu ambaye ni ndugu yake kwa kufiwa na kafiri, baba yake, shangazi yake. Kwa nini? Ingekuwa yafaa mtume angemwambia Ali bin Abi Talib, pole Ali, pole mkwe wangu, sababu Ali kamuoa binti bwana mtume alayhi salatu wasalam, wakati huo huo ni bina ammi wake, lakini hakuonesha maneno yoyote hapa ya ta'zia. Je, hakujua kama ule ni msiba na huyu ni mtoto na ule ni baba yake kabisa, na damu nzito kuliko maji? Alikuwa akijua, lakini mbona hakumpa ta'zia? Huenda hii ikawa ni dalili ya kutokufaa kufanya hivyo. Fahuwa min babi aula, bali ni aula zaidi, katika mlango wa bora zaidi, dalilun ala adami jawaz ta'ziyati al-kuffar, ni dalili juu ya kutokufaa kuwapa ta'zia makafiri biamwatihim aslan, kwa wafu wao aslan. Nikiwa Muislamu huyu kafiwa na ndugu yake, baba yake, dada yake, kafiri, usimpe pole. Kama mtume hakumpa pole Ali bin Abi Talib, basi kafiri aliyefiwa na kafiri haifai zaidi, haifai zaidi kumpa maneno yale ya ta'zia. Waswahili wasema tanzia, ta'zia. Jamani, poleni Joseph, pole kwa kuondokewa na mke wako Paulina. Kazi ya Bwana hii haitofaa zaidi. Kwa nini?
Ali hakupewa pole kwa kuondokewa na baba yake, na huyu baba yake alikuwa msaada mkubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume alilia alipofariki huyu mzee, lakini hakwenda kumzika, hakwenda kumzika, kule kumfukia hakwenda, kamtuma Ali kamfukie babako, yeye hakwenda. Na hii pia ni dalili walitaja ulama kwamba haifai kwenda kwenye mazishi ya makafiri, sababu Rasuli alayhi salatu wasalam hakwenda kwenye mazishi ya Abu Talib, na amemlea nyumbani kwake, na alikuwa akimtanguliza zaidi ya watoto wake Jaafar, Aqil, Ali, hakwenda. Kuna watu wanakifua na shangazi zao nani huko, anakwenda kishangazi yangu dada yake baba, haifai, kuna kwenda. Wewe hutakuwa na utu ukamshinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe una utu zaidi ukamshinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Ahmad an zawaid al-Musnad min tariq Abi Abd الرحمن السلمي رضي الله عنه la rahimahullah. Qultu wa sanaduhu sahih, nimesema na sanadi yake ni sahihi. Wa akhrajahu Abu Daud والنسائي والبيهقي وأحمد أيضا. Nimeruka sijamaliza hadithi. Qala fawaraituhu, nikamfukia. Thumma ataituhu, kisha nikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema idhhab faghtasil, nenda ukaoge. Thumma la tuhdith shay'an, kisha usifanye lolote Ali, hatta ta'tiyani, mpaka unijie. Qala, anasema faghtasaltu, nikaoga. Thumma ataituhu, kisha nikamjia. Qala, akasema fadaa li, akaniombea mimi, bidaawatin, dua nyingi akaniombea. Taslia, anamliwaza, sio kwamba pole, sio taazia, dua. Allahumma thabbithu, mfano ewe Allah mthibitisha Ali, ewe Allah kadha kadha kwa Ali, ewe Allah huyo Ali. Ma yasurruni anna li biha humran na'am. Humra hapa maandiko humra, lakini humra, anna li biha humran na'am wasudaha. Ma yasurruni, kinachonifurahisha mimi kwa maombezi aliyoniombea Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani nafurahi zaidi hizo dua kuliko mimi ningelipata ngamia wa wekundu walionona, wasudaha, na weusi wake. Zama zile anayemiliki ngamia mwekundu muogope, tajiri mkubwa sana huyo. Zama zile mtu anayemiliki ngamia mwekundu anaangaliwa kwa jicho jingine. Unfudh ala rislik hatta tanzila bisahatihim fawallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'am. Nenda Ali taratibu mpaka ufike kwenye mji wao na kwenye uwanja wao, walinganie Uislamu na yale tuliyokuwa nayo sisi. Na hapa kwa Allah, ewe Ali, lau kama Allah atamuongoza Uislamuni mmoja wao kupitia wewe, hilo kwako ni bora kuliko ngamia wekundu walionona. Kwa hiyo anasema daawat alizoniombea Rasuli alayhi salatu wassalam kwangu zapendeza mno kuliko ningelikuwa na miliki humr an-na'am, ngamia wekundu walionona. Si lolote ngamia wekundu wala weusi kwangu mimi mbele ya yale maombezi aliyoniombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema wa kana Ali idha ghasala almayta, na alikuwa Ali anapomwosha mait ightasala, huoga. Akhrajahu Ahmad wa ibnuhu fi zawaid almusnad min tariq Abi Abd الرحمن السلمي anhu. قلت وسنده صحيح. وأخرجه أبو داود والنسائي والبيهقي وأحمد أيضا من طريق أبي إسحاق قال سمعت ناجية ابن كعب يحدث عن علي به نحوه، والزيادات لأحمد إلا الثانية فللنسائي، وإسناده صحيح أيضا، رجاله كلهم ثقات، رجال الصحيحين غير ناجية ابن كعب. قال العجلي في الثقات: Kufiyun tabi'iyun thiqa, huyu ni mtu wa Kufa na ni tabi'i na ni thiqa. وقال الحافظ في التقريب ثقة. وأما قول النووي في المجموع رواه أبو داود وغيره وإسناده ضعيف فهو مردود. قوله هي inakataliwa haipokelewi. Wala nadri wajhahu, wala hatujui wajhi wake mpaka kaidhoofisha. Illa an yurida annahu, isipokuwa kama anakusudia kwamba min riwayati Abi Ishaqa wa huwa as-Sabi'i, kwamba hii imetokamana na mapokezi ya Abu Ishaq as-Sabi'i. Fa innahu kana taghayyara lamma kabira, kwani huyu Abu Ishaq as-Sabi'i alibadilika, alichanganyikiwa ukubwani, lamma kabira. Fa in kana hadha, kama hili ndilo ambalo limempelekea Nawawi akasema ni dhaif, faljawabu min wajhain, basi jawabu lake litakuja katika wajhi mbili. Al-awwal, wajhi wa kwanza, annahu min riwayati Sufyan ath-Thawri, kwamba hii imetokamana na riwaya ya Sufyan ath-Thawri kutoka kwake, Sufyan ath-Thawri kutoka kwa Abu Ishaq as-Sabi'i, wa huwa min athbati an-nas fihi, na Sufyan ath-Thawri ni katika watu athbat kwa Abu Ishaq, kama fi tahdhib, kama ilivyokuja kwenye tahdhib, tahdhibu tahdhib. Na riwaya ya Sufyan ath-Thawri kwa Abu Ishaq as-Sabi'i ni kabla ya kuchanganyikiwa kwake katika utu uzima wake, kwa hiyo hakuna wasiwasi. Athani, wajhi wa pili, annahu lam yatafarrad bih, ni kwamba hakupwekeka nayo yeye huyo, bal jaa ile ya kwanza kama ilivyotangulia. Wa kaanna an-Nawawiyya, na kama kwamba al-Imam an-Nawawi rahimahullah lam yaqif alaiha, hakuisimamia hii riwaya, au lam yastahdirha hina takallama ala alhadith, au hakuihudhurisha mawazoni mwake alipokuwa akizungumzia hii hadithi. Wala'allahu i'tamada fi tad'ifihi ala al-Baihaqi, na huenda alimtegemea al-Baihaqi katika kuidhoofisha kwake. Faqad qala al-Hafidh fi at-Talkhis, kwani hakika anasema al-Hafidh katika at-Talkhis, baada an azahu al-Ahmad, baada ya kuiegemeza hii hadithi kwa Ahmad wa Abi Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Abi Shayba wa Abi Ya'la wal-Bazzar wal-Baihaqi min tariqi Abi Ishaq, amesemaje? Wa madaru kalami al-Baihaqi, wa madaru kalami al-Baihaqi ala annahu dha'ifun wala yutabayyan wajhu dha'fihi, na mzunguko mzima wa maneno ya Baihaqi ni kwamba hii ni dhaif, wala yutabayanu wajhu dha'fihi, lakini haubainiki mtazamo wa udhaifu wake. Waqad qala ar-Rafi'i, na amesema al-Imam ar-Rafi'i, innahu hadithun thabitun mashhur, ni hadithi thabit tena imeshuhurika. Qala dhalika fi amalihi, amelisema hilo katika amali yake, kitab al-Amali. Wa azahu fi al-Fath, na ameiegemeza kwenye Fathi libn Khuzaima, kwa Ibn Khuzaima kadhalik, wa Ibn al-Jarud, na Ibn al-Jarud ambaye ni Abdullah ibn Ali. Faida hadha alhadith, hadithi hii awradahu al-Baihaqi, ameileta al-Imam al-Baihaqi fi bab, katika mlango unaosema almuslimu yaghsilu dha qarabatihi min almushrikin ويتبع جنازته ويدفنه ولا يصلي عليه، ويدفنه ولا يصلي عليه. Muislamu anamuosha ndugu wake wa karibu katika washirikina, na atalifuata jeneza lake na atamzika, wala hatomsalia. Ndivyo alivyoweka mlango. Wa anta tara, na wewe msomaji unaona hapa, annahu laysa fil hadith, kwamba hakuna katika hii hadith ma tarjama lahu min al-ightisal, yale aliyowekea mlango katika masala ya kuosha. Faqala al-Hafidh ta'liqan ala kalamihi, akasema al-Hafidh katika kutoa maelezo juu ya maneno yake huyu, tanbih, ametanabahisha, tanbihun, uzindushi, laisa fi shay'in min turuqi hadha alhadith, hakuna chochote katika njia zilizokuja katika hadithi hii, atasrihu, kuzungumza wazi, liannahu ghasalahu, kwamba eti Ali alimuosha Abu Talib, Illa an yu'khadha dhalika min qawli, isipokuwa kama hilo litatolewa kwenye kauli yake la Ali. Faamarani faghtasaltu, Mtume akaniamrisha nikaoga. Fa inna al-ightisala shuri'a min ghasli al-mayit, kuoga kumewekwa kwa sharia baada ya kumwosha mayit. Walam yushra' min dafni, wala hakujawekwa katika kumzika mayit. Na yeye hakumuosha Abu Talib, alimzika, ndio hivyo. Walam yastadil al-Baihaqi wa ghayruhu illa ala al-ightisal min ghasl al-mayit, wala hakujenga hoja Baihaqi na wengine isipokuwa ala al-ightisal, juu ya jambo la kuoga baada ya kumuosha mayit, ambalo si sawa. Ali hakumuosha mzee Abu Talib. Waqad waqa inda Abi Ya'la, na imekuja kwa Imamu Abu Ya'la min wajhin akhar, kwa mtazamo mwingine, fi akhirihi, mwisho wake. Wa kana Ali idha ghasala mayitan, na alikuwa Ali anapomuosha mayit ightasala, kuoga. Qultu, nimesema hadhihi ziyadatu inda Ahmada, ziada hii ipo kwa Ahmad aidha, wabnihi, na mtoto wake, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Wayustaghrabu min alhafidh, na hushangaliwa hafidh, watu humshangaa, kaifa khafiya alayhi dhalika, vipi hili limefichikana kwake. La siyama, hasa hasa, waqad aza alhaditha li Ahmada, ameegemeza yeye mwenyewe hadithi kwa Ahmad, kama raaita, kama ulivyoona yeye mwenyewe alhafidh ndiye aliyegemeza hii hadithi kwa Ahmad, imefichikanaje kwake sasa? Yani subhana man la yashu, utakatifu ni wa asiyesahau Allah tabaraka wa taala. Thumma inna qawlahu, kisha hakika kauli yake, walam yushra al-ightisalu min dafnihi, wala halikuwekwa kisharia suala la kuoga min dafnihi, baada ya kumaliza kumzika mayit, fihi nadhar, hili lina walakin, lianna liqaila an yaqul, kwa sababu huenda msemaji akasema inna alhaditha dhahiru dalala, hakika hii hadith ina dalili ya wazi ala mashru'iyati dhalik, juu ya sharia ya jambo hilo, wala yunafihi ziyadatu allati waqa'at fi akhir alhadith, na wala hilo halitopingwa na ziada iliyokuja mwisho wa hadithi, liannaha jumlatun musta'nafa, kwa kuwa hiyo ni jumla yenye kujitegemea, la alaqata laha bima qablaha, haina mafungamano na maneno yaliyotangulia kabla yake. Ani, nakusudia annahu la dalila fi alhadith, hakuna dalili katika hadith, anna Aliya, kwamba Ali bin Abi Talib inma kana yaghtasilu min ghasli almayyit, kwamba eti alikuwa akioga baada ya kumwosha mayit, liamrihi sallallahu alayhi wasallam iyahu bilghusli, kwa kuwa eti Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuamrisha aoge fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi. Bal hadha shay, bali hili la kuoga na amri yake kumwamrisha aoge ni jambo, wadhalika shay'un akhar, na lile ni jambo jingine, hakuna mafungamano. Asema naam, in thabatat riwayatu al-atiya, kama riwaya ifuatayo kama itathibiti, fala manasa min at-taslim, hakuna budi kusalimu amri, bima sabaqa an al-hafidh, kwa yale yaliyotangulia kutoka kwa al-Hafidh Ibn Hajar. Faqad qala aqiba kalamihi al-madhkur, kwani amesema mara tu baada ya maneno yake aliyoyataja. Qultu, nimesema waqa'a inda Abi Shayba fi musannafihi, imekuja katika musannaf wa Ibn Abi Shayba kwa lafzi faqultu inna ammaka ash-shaykha al-kafira, hakika ammi yako mzee kafiri, qad mata fama tara fihi, ameshafariki, unaonaje kuhusu yeye? Qal, akasema ara an taghsilahu, naona umuoshe, watujinnahu, na umstiri. Jinnahu, umstiri. Na mtoto tumboni anaitwa janin kwa kuwa amestirika, haonekani. Na imeitwa pepo janna kwa kuwa yaliyopo ndani yake hayaonekani, hayajawahi kuonwa na macho. Waqad warada min wajhin akhar annahu ghasala, na imekuja katika wajhi mwingine kwamba Ali alimuosha mzee Abu Talib. Rawahu Ibn Sa'd an al-Waqidi, Amepokea hiyo Ibn Sa'd kutoka kwa Waqidi. Qultu, anasema Sheikh baada ya maneno ya Al-Hafidh, amma al-Waqidi, Waqidi huyu famatruk, aliachwa huyu, muttahamun bilkadhib, ametuhumiwa urongo, fala qimata li ziyadatihi, ziada yake anapozidisha katika riwaya haina qima yoyote, haina nafasi wala uzito wowote. Wa amma ziyadatu Ibn Abi Shayba, ama ziada aliyotaja Ibn Abi Shayba katika Al-Musannaf kwamba Mtume anasema alayhi salatu wassalam, ara an taghsila, naona bora umuoshe, fahiya munkaratun aidha, ni riwaya munkara bovu, la li'annahu akhrajaha, kwa kuwa yeye ameitoa hiyo kwa takhrij min tariqi al-Ajlah, kutoka katika njia ya al-Ajlah an ash-Sha'bi, kutoka kwa al-Imam ash-Sha'bi mursala, ikiwa ni mursal. Wa huwa ma'a irsalihi, na hiyo hadith pamoja na kwamba ni mursal, fa inna al-ajlaha fihi dha'f, Ajlaha mwenyewe ana udhaifu, fala hujjata fi ziyadatihi aidha, pia hakuna hoja katika ziada yake. Ahashafan wa su'a kaila, kipimo kibaya kinachopimiwa pia ni kibaya. Huyu Ajlaha dhaifu na huyu naye dhaifu, na Sha'bi kaitaja mursala, kamwangusha sahaba, kwa ni mursal, alafu Ajlaha ni dhaifu, kio kipimo kibovu, alafu kinapimiwa bangi. Kwa hiyo imebakia jambo kwamba limebaki katika asli yake, haoshwi maiti kafiri, hakafiniwi wala hazikwi Kiislamu, bali yuwara, anafukiwa mzoga.